Of my life, stories of my life, life, stories of my life. Tujuane Show.
Yo, what's up my people, and welcome back to Tujuane Show. So guys, tunajua tumekuwa tunangoja hii show sana. Sasa tumerudi, we are back like never before. Na leo ndani ya nyumba niko na guest anaenda pia kutueleza story yake. Tujuane Show is all about kujua msee, kujua story yake. Na maybe story yake inaweza jenga msee huko nje. So mafans kama kawaida manze, keep it locked, tuko ndani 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 tena. So I wanna take this moment and wish you a happy new year. Alafu mkwe tu mblesiwe hii mwaka 2022 is all about blessing, blessing na blessing kabisa. So before we do anything, don't forget to subscribe, like and share. Host mwenyewe by the name Mr Brain Influencer pale TikTok, kila mahali Mr Brain Influencer, but on YouTube Mr Brain TV. Na this is Tujuane Show. So niaje manze, welcome.
Fiti sana bro. Thanks.
Unaweza anza ukituambia majina eh?
Okay, kwa majina ni Joseph.
Joseph.
Niseme zile zote ama?
Hebu, hapa hivi ni tunajuana, so unaweza ukitaka kama una feel uko okay na hiyo zote unaweza tuambia.
Okay, sawa. Majina ni Joseph Kisivuli. Yeah, hizo ndio official names ziko kwa ID pale. Ukitafuta utapata hizo.
Joseph, Joseph from where?
Joseph, oh, I'm from place nimezaliwa ni Western.
Nyumbani? West. Hey, watu wa West ni wa West, West ni wa Nairobi.
Western Kenya.
Haya, so leo watu wa Western tuko lock mbaya. Haya, tuko na brother yenu from Western leo anaenda kutuambia some 1 2 3 things about life yake, journey yake vile imekuwa na leo kwa nini yako hapa.
Yes.
So ulikuja ukaniambia, "Hey, Mr Brain, naona unafanya kazi mzuri. Huh? Hata mimi nataka pia ni share story yangu, maybe kuna inaweza touch msee huko nje."
Sure.
So tunaweza anza. Sahii kwanza, wait, sahii unapaka wapi? Either are you in Nairobi ama bado ni West?
Hapana, niko Nairobi.
Kwa Nairobi.
Nairobi place inaitwa Umoja. Najua sana, najua watu wa Umoja wanajua.
Wasomo, wasomo, wasomo. Hata my cameraman ameshout, amesema yeye ni wa Umo.
Eh, timu moja. Eh.
So Umo, hustle nini?
Okay. Hustle napiga biz zangu tu za kawaida za mtaa.
Ai,
Hapo kwa introduction nilisahau kusema kitu ndio itafanya watu wajue hustle yangu.
Hustle yako ya.
Mimi ni chef, professional chef. That is my career.
Cha cha cha.
Eh,
Nini ilifanya ukasema acha niende chakula? Ama juu umetoka Western?
nilikuwa si ati
Watu wa West na food.
hapana, ni ile nilikuwa na passion ya food from kitambo.
Eh. Ya food.
Although that was not my career yenye ningefanya, nilikuwa nifanye mass communication. Hata shule nilikuwa na hizo cert zote za journalism club nini nini, but nilikuwa na ile passion ya food.
Ya food.
So mimi nilikuwa nafanya vitu tu, najipata niko kitchen.
So ulisema acha tu niende dream yangu, passion yangu eh.
Eh, nikasema I rather go for my passion. Hii ndio itanisaidia. So hivyo ndio nika decide, nika end up nimesoma hiyo food production and hiyo ndio hustle zangu.
Wah, noma sana. So sasa tukiweka hapa masufuria, food, wewe unatuchapia kutuchapia.
Kila kitu
Haya, wazito mshajua. Mnaweza msee anaweza wapikia, msee anaweza pika kwa event pia.
zote sasa hustle zangu ndio hiyo nafanya catering na hizi events, events management plus catering, whether you have birthday, weddings, whatever, all types of events.
Oh, ndio hiyo. Oh, catering ah. Kuna udema anakuangalia pale kama uko single.
Huyo ndamwambia kabla tumalize show.
Eh. So guys, show imeanza, nimeanza.
Eh,
Fire is going down manze.
yes.
Haya, Jose leo hapa hivi amesema yeye ni chef eh. Ukiwa na kazi ya uko na event yoyote, the wedding, ruracio nyumbani, unataka tu chef. Ni chef ama chef?
Chef.
My bad.
Ni chef.
Haya, so back to you. Ukasema acha niende chef. Niache kenye nilisomea niende nimedesire kufanya.
Hivyo ama ile nilikuwa nimedesire kufanya in future.
Oh.
Unajua ukiwa mtu unaambiwa when I grow up I want to be a doctor. Sasa mimi nilikuwa nasema
Hizo dreams za watu hii. By the way, hata mimi nilikuwa nasema I wanna be a pilot. Nilikuwa naona nikifly ndafikia Mungu.
Sasa mimi nilikuwa nimesema when I grow up I want to be a journalist, news anchor. Hiyo ndio ilikuwa career yangu, but along the way me I did what passion was in me. Ile passion ilikuwa ndani yangu. Ndio maana niko mahali niko sahii, imeniweka life yangu hivyo sahii.
Ah, poa kabisa.
Yeah.
Haya, sasa who is Jose? Who is Jose now? Apart from now Jose, who is Jose?
Jose, who is Jose? Jose is a A cool guy is a person who is interactive na wasee nini nini.
Kuna mtu anacheka hapo.
Asicheke.
Anasema ukai cool.
Hiyo tutaona behind the tent.
Okay.
Jose, cool guy, born from Western venye nimesema. Unajua watu wengi wananionanga, yeah.
A family of my brother, my sister.
Born from Western, from a family of 10. Unajua kwetu sisi tulifanya what the Bible says.
Ngoja. 10.
Yes.
Tibim.
10. 10 wote. Wazazi nawashukuru sana.
Mlikosa mmoja tu mkwe football team.
Football team, imagine.
Wewe sasa mngekuwa 11 mngejitata.
Na labda maybe yako na sijaiuliza mzae vizuri.
Mzee yako, ai wewe kali sana.
Maybe yako. So born in a family of 10.
Ah.
Sasa unajua hata watu wanaangalianga nasema unajua mimi ni last one kwetu by the way. Sasa watu waangalie.
Ngoja ngoja ngoja. Umse ni last kwao.
Imagine.
Kai. Eh?
Watu waangalia nasema naambianga watu hiyo kitu ya meaning. Me, I'm the last born, born in a family of 10, 6 boys, 4 girls.
We.
Unaona, 6 boys, 4 girls.
Madem, madem. We, kwa hivyo tungekuwa we ngoja, director cheza chini. Hajasema sister yake wako single. We unasikia yeye ndio last born. Cheza way down. Aha.
Sasa yeah, born and raised in Western.
Ah.
Sasa hatujazaliwa Kanairo by the way, tumekuja tu hustle. So my primary nimesomea Western, place inaitwa Mbale.
Oh. Bye.
Nikitaja jina hata sijui kama utajua ni shule ama si shule.
Tuta Google, tuta Google. After this lazima tu Google hizo place eh.
Unaona, ni jina refu though nimesomea huko Western from primary school yote. Then nikamaliza ndio nikakuja high school Nairobi. Then nimesomea high school Nairobi, place hiyo shule place iko sijui kama watu wanajua Sowe, place inaitwa Sowe Nairobi, Kayole.
Soweto. Kayole huko ndani.
Huko mtaa.
Ah, wazito wa Kayo.
Unaona?
Kwa hivyo life yako umekuja ukasomea high school Soweto huko Kayole.
Yeah, huko ndani.
Huko ndani kabisa. Sasa ukaanza kuwa Bontao.
Bontao sasa kamekuja kijana from Western. That was
Ile ushamba ya kutoka high school sasa umekuja city high school.
si ndio sasa?
Mimi nilisomea high school Ushago. Umse amesomea high school Tao. Eh? Hebu tupeleke sana rada ya Tao.
Sasa unajua kwanza kitu ile funny design ile unaambiwa kesho unaenda Nairobi, unajua hujai kanyaga Nairobi.
Eh. Ndio hiyo umepa.
Ile usingizi hakunaga.
Alafu haulali eh.
Unalala kama umeoga umevaa na kila kitu.
Ulala na viatu.
Ni viatu tu umekaa hapo. So hiyo day nilikuwa na furaha kukam Nairobi.
Ah.
Nilikuwa nimehostiwa na bro wangu mkubwa. So ndio nikakuja Kayole, life nimeishi Kayole. Place nilianzia place inaitwa Soweto.
Yeah.
Huko ndani kwa slum. Sasa huko ndio nimegrow high school ni huko shule langu inaitwa Bahati High School.
Watu wa bahati.
Iko Kayole Soweto.
Aha. Kayole. Ah.
Wengi wanaijua. Ni ile ilikuwa ina sponsor wasee nini nini. So tukaenda nikasomea huko from there nikamaliza ndio nikaanza life. Life ikaanza after high school. Hapo ndo kulikuwa na maneno kiasi, maishu issue hivi.
Sasa tuko hapa juu ya hizo issue. Eh.
Yes.
Tunaenda kusikiza hizo issue. Maybe kuna mtu pia pale ako Sharks anasema anataka kuja kusomea Nairobi, pengine inaweza msaidia. Aha.
Si ndio sasa?
So nini ika happen after sasa umemaliza high school?
So kumaliza high school sikuwa na ile opportunity ya kwenda campus ama college, sikuwa na hiyo opportunity.
Kole ama campus yao ya
Makiu mimi naishi na bro yangu, yeye ndiye ananihost, ananifanyia kila kitu.
kila kitu.
Alafu unajua kuna kale kafuraha msee akimaliza high school.
Ya, na lazima niende uni.
Sasa nimekuwa mwananchi, I want to do something, nijikalishe, unaona.
Mimi nataka ID, nataka kitambulisho, mimi ni mzae.
Nishapata ID nini. Kwa hiyo kafuraha tu.
Eh. Ah.
Kiasi kiasi, by the way, hata before nifike hapo, life yangu imekuwa ya kustruggle sana hiyo time ya high school. Unaona? Ya high school nimekuwa na life ya kustruggle.
Eh.
Nakumbuka nilikuwa na stay na bro yangu.
Na bro yako haupati kila kitu, kuna zile vitu zenye lazima uwasole.
Then yeah, sasa kidogo kidogo na okay, in a way that kwa nini nasema nime struggle nikiwa hiyo high school kutoka home kuja Nairobi, the wife to my brother nilikuwa naishi na, unajua sometimes si watu wako the same.
Ah. Masemeji we.
Na mashemeji si watu wako the same. Kuna wale wazuri na kuna wale wako na other issues.
Na si na
So kukaa hapo life ikakuwa bit tricky, bit hard, upati ile kitu unataka.
Ah.
Nikakuanga na issues na nikakuwa na issues na bibi ya bro yangu in a way that I was not on the bad side.
Nikaa una freedom
Siwezi sema tunajitetea ama nini.
Ah.
Sasa life hapo ilikuwa difficult, unapata ukuli kwenda shule unatreka upewi fare juu kuna chomeana huku na wife anasema "Hey, bro yako kwanza ilikuwa against the wife to my bro alikuwa against what yeye kunisomesha.
We.
Bro yangu ndo alinisomesha by the way, na najua hata watch somehow.
Oh.
Mi nataka kumshukuru sana for what he did for me.
Manze, thanks. Aha.
Nataka kumshukuru, alinifight na mimi sana though kulikuwa na hizo challenges za wife yake nini nini kukana.
Na hiyo challenge pia ya familia, ya marriage, eh.
Sasa
Hizo issue kuwa.
unajua mnaishi single room.
Ni single room. Ah.
Single room, wewe na doze chini kwa kamattress ka 3 by kale kadogo ni 3 3 by something.
We. Kade. Ile kale ka inaitwangaje, kasambusa au what?
Iko hako kadogo hiyo. Sasa una stay hapa manze, una doze tu hapo chini, bro na wife yake na watu wawili.
Eh.
Unaona? Na ni ka single room.
We, na ni single room. Kai.
Unaona? So life ikaanzianga hapo tu kiasi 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 hizo tu ndio nikamaliza high school.
Ah.
So tulivumilia tu vitu mob cause unajua una aim kufanya nini.
Ah. Kufanya nini ya?
So nikamalizanga Hivyo hivyo. So kitu ilifanya tu amesoe.
Eh.
There's a day kulinyesha, unajua kwa tunaishi karibu na sewer line.
Oh, eh.
Kulinyesha, maji kaja. Unajua sasa umelala tu kwa usingizi. Unasikia mattress.
Umeota, unasikia unabebwa.
Unabeba maji unashangaa, kwani niko wapi?
Na unadhani ni usingizi, uko ndoto like
My friend, kushtuka. Pum, uko ndani ya maji.
We.
Tukakaa manze. Sasa ni usiku, kila mtu ana scramble, anataka kutafuta safety juu kumenyesha, kumejaa maji kwa nyumba.
Eh, kumenyesha. Ah,
So tulifanya tuka move from Sowe tukaenda Kayole. Unajua kutoka Sowe sasa ndio kuna hizo mahustle, hizo mastuff.
kabisa eh.
Kutoka Sowe tukaenda Kayole. Kayole place inaitwa Saba Saba.
Saba saba. Aha.
Saba Saba watu huko wanajua place inaitwa Kayole. Sasa ndio mtaa ilinifundisha life.
Ah.
Place inaitwa Saba Saba, nikaishi hapo. Place inaitwa Nyando, nikaishi hapo. Nikaenda place inaitwa kwa Dio.
Ulikuwa unaishi hiyo kuishi hapo, ulikuwa unaishi na brother yako bado ama sasa ni wewe?
Sasa after tutoke Sowe, nikaenda Saba Saba na bro.
Ah. Ah. Ah.
Kumbuka sasa nimemaliza high school after hizo challenges nini nini.
Challenges ya.
Tukamaliza. So after hapo nikatafuta kakibarua.
Haso haso hapa na pale eh.
Juu singekaa. Sasa hiyo time ungepewa anything because already you are a citizen. Unajua tunaambiwa ukimaliza high school,
Unaambiwa wewe umekuwa bazuu eh.
sasa at least unajitafutia.
Ah.
Juu singeendelea kukaa kejani. Nikatafuta tu vibarua nini nini, nikafanya fanya. Nikaingiza tudo kiasi. Nikasema sasa I want to be independent. Sasa nikaa hapa na maisha za wife ya bro nini nini. At least hata mimi naona nimekuwa, hata niwape privacy yao.
Uko na ka freedom kako eh. Yeah, privacy ya.
Unajua ukitaka kufanya mambo yao pia siwezi kaa hapo na wazuia vitu zingine.
Walai.
Unaona?
Sasa ukasema sasa nimepata tupeni.
Tu napata tu pesa kiasi, acha nichomoke.
Kashika ka room pia. Ah.
And by the way, that time nilikuwa church boy sana. I grew up in church everywhere. Niligrow in church.
Kuna mtu ana doubt.
Si doubt, ni ukweli. I grew up in church. Kwanza pale Sunday school nilikuwa leader nini kapiri ka Sunday school nini whatever.
Eh, eh, eh.
So mi life yangu most nimegrow kwa church.
Imekuwa church. Ah.
100% naweza sema hata mahali nimefika sasa ni God. Unaona, though mtu anakuwa na weakness zake, but it's God yo kufikisha place.
Ah.
As long as you recognize God kwa life yako. So after all hizo vitu zote mimi nilikuwa najua God kabisa.
Yeah.
So nikapatanga tu do, kasema acha nijikalishe. Katafuta keja yangu ya kwanza. Sikumbuka sasa hiyo niko na mawazo nataka kwenda kampo juu mimi nimepass exam.
Kole, kampo, yeah.
Nataka kuendeleza career yangu. Sina mtu wa kunisponsor.
Sasa ni wewe.
Maparo wako home.
Aha.
Niko na bro tu huku wengine pia hao na story zao za kustruggle struggle kiasi.
Yeah.
Nikasema nitajituma tu kivyangu. So nikatafutanga tu do nikapata nikajikalisha. Mimi hata place nilianzia nilisema nataka nianze from zero.
Zero. Eh, sasa uliyetoka tu kwa bro hivyo tu wewe.
Nilitoka tu hivyo. Actually do zenye nilipata za kwanza za hustle, after that nilikuwa napika chapo after high school.
Ah. Unapikia chapo watu mtaani hapo hivyo.
Mtaani place inaitwa Rocks, Kayole place inaitwa Rocks.
Ah. Ah. Ah.
Nilikuwa napika na watu sikwambia nilikuwa na hiyo passion.
Passion. Sasa umeanza hii ni msee haja kufundisha, ni wewe mwenyewe umeanza tu juu ya ile tamaa ya
So nilikuwa na hakuna mtu amenifundisha, nimeanza niyo hiyo passion. So nilikuwa napikanga chapo na make sure chapo zangu nilikuwa napika 5 am in the morning.
asubuhi.
Ndio nikutao makastoma wote wa breakfast nini nini. Juu nilikuwa nao wengi wa asubuhi na jioni. So nilikuwa naamka 4:30 na kanda unga nini, by 5 nimeanza kupika chapo.
Okay.
Kuanzia 5 mpaka 7 8 nimekafunga, nimeingiza do zangu.
So ukianza ulianza like na budget ya ngapi ukasema acha nianze?
Okay, actually nilibuy jiko ya 350, nikabuy pan ya 600, that is 950.
Eh, eh,
Nikabuy unga nilibuy half bundle juu sikutaka ninunue ya moja moja, nilibuy na wholesale price.
ya moja moja. Ah, ah.
That was about 800.
Eight, so na per day ulikuwa unapiga ngapi hivi?
Nikabuy. Per day ningepika kwanza hiyo day nilianza nilipikanga cha mfuko moja mbili zikaisha.
Ah,
Asubuhi nilikuwa napika moja, jioni moja zikaisha. Unajua sasa ndo na introduce watu. Na sasa mimi nilikuwa na ile, unajua nimelelewa na mom home.
una introduce job eh, na pia ndio yeah.
So nilikuwa naona venye anapika chapo zake kitradition. Sasa nikaona nazipika. Sasa watu wakapenda style yangu ya kuzipika. Kakagrow kakagrow every day sasa nilikuwa napika mfuko 4 asubuhi, 4 jioni.
Ah, we eh,
Na zote zinaisha. Unaona? Sasa nikaendelea hivyo nikagrow. So then nikafika mahali nikasema I need to go to school. Hata before nifike hapo ndo nikasema ndaenda kujikalisha.
ah,
Juu nilikuwa kwa bro time nikianza kwa business.
aha.
Nikakaa nikaenda kwa hata nilipa nyumba bila anything. Nisema tu nikae kwangu, hadi nilale kwa carton, lakini niko na ile freedom ya kwangu.
Lakini ni kwako kuna ile freedom ya hausumbuani na shemeji eh,
Sisumbuani na mtu, wacha nilale, nikiingia kwangu najua ni freedom ya keja yangu, hata naona lala. So nikabuy ka mattress ya kwanza, nikaenda kejani, nika rent nyumba yangu. Nikakaa maisha ikakuja fiti, ako kabisa na kachapo kakashika.
Kaka flow eh.
Kakashika.
Aha.
Nikaingiza do nini nini, nikaanza kubuy tu vitu.
Vitu. Aha.
Kakeja kakaja fiti.
Kasema, "Thank God umeniinua, at least sasa niko independent."
Independent.
But sasa ikafika place nika church nilikuwa naenda. Sasa hapo ndio story yangu inaweza anzia vizuri.
Ehe. Sasa church ilifanya nini?
Place sasa ndio story yangu ya life.
Ilikutransform ama ikasema sasa
Naweza sema ilinijenga, at the same time ilinibomoa, according to my own perspective. Sijui mtu anaweza elewa aje.
church ikakubomoa.
Yeah.
How?
Do you know someone, kuna mtu kwa life anakuanga na mentor wake, anasemanga everybody ako na mentor, unaangalia unasema, "Mimi nataka kuwa kama msee," ama nataka ni grow kwa life venye huyu amesucceed ni.
Yeah. Mimi kwa kaa msee. Niko kaa msee.
Remember nimekuambia mimi nilikuanga church boy hiyo time.
Yeah.
Sasa naendanga church nini, nafanya kila kitu. Hata by the way, wengine wanaweza kosa kuamini. I was a worship leader.
Akai msee akai akai akai. Anyway.
I was a worship leader. Yeah, I won't mention the church because of some issues. Eh?
Yeah, it's okay.
I was a worship leader hiyo time then. So nilikuwa nimebond with this na church sana and this pasi wa hiyo church because tukianza hiyo church ilikuwa a new church that was being started.
Na church sana. Yeah.
Ilikuwa from scratch.
Scratch.
Pasi tu akakuja, kuna msee God alimpea hiyo mantle na akaanzisha church. So mi tukasapotiana, nikasema, "Okay, nimegrow church." Though high school sikuenda church sana. Raimando niliendanga church sana. After high school kuja kale kakiburi ka form 1, form 2.
Ka form 1 ukasema, ah, kanisa ni ya wazae.
Eh, unaona sasa na sasa hiyo ujue umetoka shags, tumeingia kana unasikia kana Nairobi.
Kana hiyo.
Ndio hiyo sasa. Then sasa from there sasa nika join hiyo church. Tuka grow vizuri, tuka kumbuka nimekuambia nimemaliza high school.
High school umeanza sasa life yako, ndio sasa ndio hii church na
Nimeanza life. Ndio hiyo church. Sina mtu wa kunisponsor kwenda kampo.
kampo. Yeah.
Then the pasi alisema, "Okay, do this, eh?
Mm. Yeah.
Nataka uache hiyo kazi unafanya." Remember my former job ya kupika.
Ile ya kupika chapo pale morning, una
Yeah. "Nataka uache hiyo job. I want you to come stay with me. I want you to work for me as a houseboy."
Oh, wacha job ukuje umfanyie sasa ye kazi na ukae kwake.
Yes. Yes.
Ehe.
"I want you to work for me as a houseboy.
Yep.
Then your salary sitakuwa nakupea yote. Nitakuwa nakupea 3000 per month.
Mm.
Then the remaining nita save, nataka uende campus."
Wow.
So mi nikafurahi, nikasema, "Eh, God amenisikia sasa. This is what, yani Mungu anatokeanga from nowhere."
God. Aha. Hii ndio maana ya kwenda church, eh?
Eh, "I want you to come work for me as a houseboy.
Aha.
You do everything. Mi nitakuwa nakupea 3000 upkeep yako ya mwezi. Then na provide shelter na nakupea place ya kudoze, food na kila kitu."
Food na kila kitu. Aha.
Eh, si mi nikafurahi. Kumbuka nilikuwa nimeanza ka life ka.
Ako
Nikasema, "Isi Mungu umenionekania." Vitu nilikuwa nazo zingine nikapeana. Juu singeenda nazo kwake.
kwake ya mse amekuhost amesema nikaa kuna almost kila kitu.
Zingine nikapeana. Eh, everything is there, you are provided for.
Sasa uka move in kwa pasi.
Yeah, nika vitu nilikuwa nazo zote nikapeana bro, nini zingine nikakinda.
Ah. Ah. Ah.
Nikaenda kuishi na pasi.
Yeah.
Kwenda kuishi na pasi, tulianza life vizuri. I was very happy actually.
So pasi alikuwa na mtu na wife.
Yeah, he was married.
Eh.
Alikuwa na bibi na watoto watatu. He was married, but due to some circumstances walikuwa na issues zao za kifamilia.
Yes. Oh yeah.
Bibi alikuwa na work huko side za Western, then yeye alikuwa huko Nairobi job na pia church iko huko Nairobi.
Ah. Nairobi.
So wife alikuwa anakuja tu kuvisit once a month juu kazi yake iko home.
So job ikuwa hivyo ngumu, hakukuwa na job mob.
So alikuwa na job mob. So nikakuwa sasa house boy. Nasikianga house manager.
Vile uko hivi ulikuwa house boy.
Eh.
House manager.
Nikakuwa house manager. But hiyo time sikuwa hivi. Sasa God nimetransform.
Sahii guys, alikuwa house boy.
Nikipiga picture ya huko. Eh.
Alikuwa house manager.
House manager.
Andikeni chini. Aha.
Nikakuwa house manager huko. I used to do very good work.
Yeah. Yeah.
Wageni wake wanakam na waserve, wakitoka every Sunday, every time na prepare kila kitu. Yani unajua na kitu mimi nilikuwa napendanga na kitu mimi hupenda na kitu alinipendea pia yeye.
Yeah. Mm. Ah.
Mimi napenda usafi. Ama clean boy nini, si ati nini. Hata watu wengi wakivisit kwangu inaweza kwani umeoa?
Clean boy.
Naambia, "Ah, usijali."
Kwa hivyo usafi kuanza leo.
Ah, kitambo sana sana. Ama mimi si nimekwambia mimi ni last born.
Eh.
Na mimi ndo nilibaki kwetu wa mwisho.
Ah.
So nilibaki na wazazi.
Na madhe, so madhe alikufunza mambo na cleaning, yeah.
Eh, hizo stuff zote mimi ndo nilikuwa nafanya. Juu mademu ndo walizaliwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne ni mademu wakaoleka.
Wakatoka. Ah. Mm.
Ama bro ndo wakafuatana, wengine wakakuja Nairobi, mimi nikabaki home. So mimi nilikuwa nafanya hizo stuff zote, najua everything.
Yeah.
Tukaishi vizuri huko tu fiti.
Na pasi.
Then
Sasa ukakuka na pasi ukasema hiyo idea imeweza niende church ama Niende sasa kole.
yeah. Ikaweza juu alikuwa amesema I work for one year.
Oh, work one year without going to college, atakuwa anakusavia.
Yeah, without going to college, I save kwanza, but out of the salary alikuwa ananipea 3000 a month ya upkeep.
Okay. The remaining balance ni saving yako.
The remaining balance anaweka kwa account yangu ya saving ya kwenda campus.
Okay. So the account ya saving ilikuwa ni yako personal, wewe umefungua ama yeye ndiye anaweka?
Ilikuwa yeye ndiye ameifungua, yeye ndiye alikuwa anabaki nazo, si kufungua yangu ati nilikuwa najiwekea akinipea.
Okay. Okay.
Yeye ndiye alikuwa anaiweka.
Yeah.
Tukaishi fiti vizuri, hata church tunaenda nini, tunafanya hizo stuff zote. Work yangu ilikuwa perfect and everything. Wageni wakikuja wanafurahia, kijana anajua kazi ni mpaka napewa tu tips.
Anajua kaza. Bado ni unakaa kwa pasi lakini kuna tu tips. What?
Tu tips tu unaona, because my work Makiubi, unakumbuka kwanza nimesema I was good in cooking, hiyo passion.
Okay, yeah.
Mpaka kuna time kulikuwa na wageni somewhere wa pasi.
Kwa pasi, yeah.
But sasa nikaitwa mimi niende kupika kama chef. Mimi hata sikuwa nimesomea ama nini, but what I did, akasema ule kijana alipika chakula fulani, niko na wageni nataka kuja nipi.
Ni ile tu vile uliwapikia wakasema, "Ah, we need that person," eh.
So hizo credits na nikakuanga hivyo.
Akuja nipikie.
So kumbuka nimekuambia there are some issues in between the family, the pasi and the wife and the staff.
Yeah. Na wife, yeah.
So ikafika mahali wakakosana na wife.
Na wife.
Yeah, walikuwa naishi.
Sasa hiyo watu walikuwa nakaa na wife ama walikuwa na no.
Watu hii walikuwa wanakaa na dad, wao walikuwa saidia dad, walikuwa na juice ni Kanairo, walikuwa wanakuja kuishi huku.
Oh, yeah.
Kutembelea mama wanaenda once wakishatoka shuleni nini. Nikakaa, issues zikatokeanga nao za family tu, hakunanga family perfect.
Yeah.
As long as you, hata ama pasi by the way hupitia stuffs.
Sana.
Usioiona pasi useme ati ni mtu ako too straightforward, no.
Ako pa
Even pastors go through a lot in life, wanapitia vitu mob, ni venye hawezi zianika because congregants wanaangalia up to them, wanasema huyu ni pasi, niombee ukiwa na shida.
Wanaangalia Huu ni pasi anafaa kaa hivi na suti, kasuti, kagari kidogo, eh?
They really go through a lot.
Yeah.
Pastors go through a lot. Na kama uko na pasi unampenda tu kwa church yako, muombeange tu, just pray for that person because wanapitianga a lot.
Yeah.
Remember Maki, ukiombewa church hizo shida zako, many things zina affecting their families because they pray for you, zinatoka sasa mahali zinaweza enda, maybe ni zi attack the person.
Their family, yeah. The person, yeah.
So at least pray for their pastors. Now issues zikatokea. Kumbuka simekwambia walikuwa na issues na wife nini hapo, then wakacut communication kabisa.
Walikuwa na wife sasa. Na wife.
Then issue was aliambia watoto wake, from today don't ever communicate with your mother kama sijawapea
Yeah. Ruhusa.
Ikakuwa sheria kwa nyumba, mtu asipigie my wife ama asipigie your mother kama sijawapea.
We sijawapea ruhusa.
Hey, sheria zikakuwa, tukakaa vizuri nini.
Zikaanza
So the issue begins here. One day, unajua watoto wana mama tu lazima tu wapendane, lazima waongee.
Lazima kabisa eh.
So kwa hiyo nyumba mi peke yangu ndo nilikuwa na simu, au walichukuliwa simu zao. Then the boy comes, akona katoto ka boy, last born.
Ah.
Ma last born na kina mami lazima tu tuongee.
We lazima uongee.
So the boy comes, piga simu.
Eh.
Jose, mambo poa, unaweza nisaidia simu nisalimie mam, nishaomba dadi ruhusa.
We
So simu nikapeana simu because aliniambia ameomba I gave out the phone.
ameomba ruhusa. Hata hukufikiria mzae alisema wewe usipige simu, usiguze simu.
Sikufikiria mzee alisema usiguze simu.
Eh, eh,
Akasema sawa, nika insist, umeomba dadi ruhusa?
eh, ah.
Akasema "Eh, nimeomba ruhusa, niko 100% sure." Since ni mtu yako high school, mimi nikasema ni sawa, huyu ni mtu mkubwa, hawezi danganya.
Ukajua au ni mtu mkubwa adanganyi. Ah, ah,
Simu nikapeana simu. Akapiga, akaongea na mamake through my phone, akaongea nini nini, ikaisha.
ah,
Shida ikaanzia hapo. Sijui pasi alijuaje simu yangu ndio ilitumika kupiga kwa kina mama yake na alikuwa amekataza.
ah.
Nilikuwa nimefanya kazi hiyo time 1.5 years. Sana ngoja niingie campus juu nime save do zangu huko.
Campus. Ah.
Kukuja jioni, kitu ya kwanza unajua kama unaishi na msee unakwanga huyu mtu ako hivi na hii.
Ako hivi hivi eh.
Alikuja tu hiyo siku akapita straight mpaka bedroom. Mimi hakuongea, na akikuja kitu ya kwanza, habari zenyu, mmeshinda aje, mmekula, mko sawa?
Hakuongea. Ah, ah, ah.
Si tuko sawa.
Uko sawa eh, eh.
Hiyo siku hakufanya hivyo. Akapita mpaka bedroom sha, akafunga mlango, akakaa huko 2 good hours bila kutoka. So when he came back, nilisha tu kila mtu sitting room, we have a meeting.
Mm. We, eh.
Hey, sasa mimi hapa nikajua mimi kuisha, kimeumana.
Kimeumana. Eh.
Hatujaitwa meeting tangu mwaka ianze, imekaa ina wale tukae tu meeting.
Aze, eh.
Sasa hiyo kumefume.
Boom. Jose, kujeni meeting, aha.
Aha. Akaitana meeting, tukaenda si wote. Akauliza nani ameongea na mama yake? Kijana akasema ni mimi.
Mm.
Umetumia simu gani? Ya Jose. Sawa. Go to your bedroom and you are grounded. Akaambia watoto wake hivyo.
We.
Endeni bedroom na mmekuwa grounded, hakuna mtu kutoka kwa hii nyumba, hakuna ni mpaka mimi niwape.
Grounded, hakuna kutoka kwa room. Eh. Aha.
Nikasema Jose baki hapa. We! Sasa hiyo roho inadunda, natamani ardhi ifunguke hivi niingie
Aha.
Nikakaa. Jose, sheria gani nilipeana kwa hii nyumba? Simu isitumike kupigia mama watoto, yeah, the wife.
Kupigia my wife, eh.
Mbona ulipeana simu? Nikamwambia mimi, the boy came, sitaki kutaja majina. The boy came akasema umepeana ruhusa.
Akasema umepeana ruhusa. Aha.
Joseph, do you know this boy is younger than you? Why didn't you ask me first?
We.
Eh? Do you know that you are very stupid?
We.
Nikashtuka.
Na hajai kuongelesha hivyo.
Na ni pasi in the first place. You are very, very stupid.
Hajai kuambia hiyo maneno. Ah.
Mimi nikasema hapa nimei. You are very, very stupid. Why did you do that? Eh?
Ah.
Mbona unataka kunikosanisha mimi na watoto wangu na mama zao?
We.
Mimi unajua sisi tulikuwa tunamuita daddy, na obvious tunaitanga mapasi daddy.
Eh. Mapasi daddy, eh.
Daddy mimi sikuwa najua, and the boy aliniomba simu because alisema amekuomba ruhusa.
Eh. Eh.
Kikaumana. You are very stupid and from today I don't want you in this house. Wewe kwanza, kitu ya kwanza, wewe ni nyoka.
What?
Mark you me, that is that person unaangalia, unasema huyu ni mentor wako.
Eh, unaangalia, and I wish to be like him, eh.
Na unajua ni pastor wako tena. Sasa hiyo unaitwa nyoka.
Lakini hizo we, eh. Na amesema hataki kukuona kwa nyumba.
We, nikajiuliza swali, nyoka, nyoka, what is the meaning of a snake? A snake is someone that you can betray. Makosa si yangu. Mimi nilikuwa nimefuata kile mtoto alisema, juu alikuwa amesema ameomba ruhusa.
Ameomba ruhusa, eh.
Juna alisema nakupea 10 minutes, you pack everything you have.
Sasa hiyo ni saa ngapi unapewa 10 minutes?
Sasa ni 6 jioni.
We. Ah.
Pack everything you have, leave this house. Nikirudi nisikupate hapa. Nikikupata nitakuua.
Ilikuwa hivyo mbaya. Sasa akatoka.
Akatoka akachukua gari yake akachomoka. Sasa mimi nimechanganyikiwa, nafanya nini?
Na umeambiwa
Nauliza, okay, sina do hiyo time. Zile ananipeanga 3000 za upkeep, hiyo ni ya tuseme maybe natumia mam kidogo home, juu wazazi wako home, mi sina wazazi Nairobi.
ingine una buy blood,
Natuma 2K nabaki na K, nabaika credo nini nini, kunyoa nini nini. Akaenda hivyo. Mi sikuogopa sana, though nilikuwa na ile worry sasa what of next. So mi nilipack tu vitu nikaziweka hapo.
Yeah.
Nikangoja akarudi. Nikamwambia, since you have told me to go, I think it's good you honor your due. I've worked for 1.5 years.
Ekelee zangu hapa.
Give me what is mine, I go.
Aha.
So, I'm not giving you any money from today na sina deni yako.
What?
Leave my house.
Na huyo ni pasi wa kanisa.
Nisikuone hapo. That is a pastor.
Sasa ukafanya nini?
Nisikuone hapo.
Na ulikuwa unamngoja at least akupe do zako ndo utoke.
Alikuja after mimi kumwambia hivyo hakunipea.
Ah.
Akaenda bedroom akajifungia. Na akaniambia nimekupea limited time, nikirudi hii bedroom nikikupata hapa ni vita kwa hii nyumba. Akasema juu respect niko nayo, let me just leave.
Leave.
But I went from that house, kama kuna kitu iliniuma kwa hati yangu, ile design aliniita nyoka.
Nyoka.
Kuitwa tu nyoka.
Na hujai mkosea ama hakuna siku mshai kuwa na argument?
Nilisikia like this is the end of my world to me.
Ah.
Nikabeba vitu zangu nikaenda. Kuna mama moja hiyo church nilikuwa na trust sana, alininecha, nikampigia simu, nikamweleza story.
Ah.
Kumeleza story akasema imehappen hivyo, sawa usijali. Let me see what I can do. Nikamwambia mimi nataka tu hata fare nirudi home.
Home.
Juu kumbuka singerudi kwa bro yangu.
Kwa bro yako ulitokanga huko.
Nilishatoka huko na sitaki kurudi kwa mitego kama hizo.
Eh.
Na ama si mtego, like sitaki kurudi hizo.
Kwa hizo ulete brother yako burden, eh.
Okay, mwanaume tu kuna ile kuna si hata hivyo, mwanaume tu ile anasema ngaye aibu, siwezi rudi kwa mahali nilitoka.
Ah. Siwezi kwa eh, ah. Na vile nilijitoa huko nikasema naweza.
Unajieka tu.
Sasa umefail sasa unaona.
So
Eh.
what do I do?
Aha.
Kama mimi niko na mwita mama hiyo wa church.
Ah.
Nataka unisaidie tu fare ya kufika home.
Home shags.
Yeye akaniambia usiende home. Give me 30 minutes, I work out on something. Tukakaa, nikakaa, nikatoa tu vitu zangu kwa nyumba mimi nikae, juu sikutaka story mob. Nikatoka nikaenda, nikakaa nje kwa compound. Sasa manibe wanapita, Jose mambo. Kwani unaenda? Unasafiri? Eh.
Eh.
Unajua hujui kitu inaendelea.
Hujui anything, eh.
Unasafiri? Eh.
Ah.
Nataka kwenda home kidogo, nione wazazi kuna issue.
Ah.
Hawajui, so nikakaa hapo nje. Hiyo mama akanipigia simu akaniambia kuna son in law wangu anaishi peke yake, nataka uende huko kwanza, you stay there for a while, 2 days, as we figure out the way forward.
Ah. Ah. Ukae na son-in-law wake. Aha.
Kasema ni sawa. Si nikaenda huko. Sasa acha nikwambie.
It's about to go down. Aha.
Nikaamua kwenda huko, mimi nikaenda huko.
Yep.
Tukakaa vizuri, alikuwa beshte yangu sana, tukawa mabeshte sana. Mimi nikamaliza story yangu, akasikia, tukakuwa mabeshte, tukaendelea kusaidiana na life.
Ah.
Sasa ikabidi nitafute kibarua tena, cause huwezi hostiwa na mtu, wewe unabaki kwa nyumba, yeye anatoa ati wewe ni kukula unalala.
Ah. Na uko tu unakula, unakaa we kazi. Unaamka tena, unakula, unalala.
So nikasema acha nitafute kitu ya kufanya, hata akitoka tutoke sisi wo.
Ah.
At least akilipa rent, though sina kwa job, mimi ni make sure at least nimebuy food.
Kafood.
Si nikajicommit nini nini tu vibarua. Nikaenda my first work niliregret kwa life na nikaambia Mungu asiwahi nipe hiyo kazi.
Jay! Ni ya mjengo.
Ama, si okay, sidharau watu wa mjengo, lakini nilienda mjengo, unajua
Foreman hakukuwa mzuri ama nini?
sio na man. Okay, kazi ni kazi, lakini what you pray to God, God hukupea.
Eh,
So mimi sio time nikaenda mjengo Monday nikaingia, Tuesday nikaingia, nikachapa wera vizuri, lakini sasa mimi naumia, unajua ni kitu sijaifanya.
eh, eh.
Nikachapa wera. Kuna mall pale Komarock inaitwa K Mall.
Kemole.
Hapo ndio nilifanya mjengo ya kwanza ikijengwa K Mall.
Wewe,
Nikaenda nikachapa, nikachapa. Unajua unalipwa 3 so kwa siku.
kwa day. Eh.
So ulikuwa unalipwanga mwisho wa wiki. Hey, my friend, nilichapa mjengo wiki moja.
Kasikia.
Kuchapa. The following day sikuamka. Si, unajua tulikuwa na motivate kuamka ni ile design, eh?
Msee anatoka hata mimi nataka nitoke. Yaani asishughulike.
Alafu nishaingia siku ya kwanza nikachapa. Ya, unajua ulipi hiyo siku, unalipwa mwisho wa wiki Saturday.
Ulipi. Acha nikuje tu jiondo.
Juu ya hiyo do sasa siwezi achia katikati.
Siwezi acha pesa. Eh.
My friend, nililala wiki mzima bila hata niambia beshte yangu, do nimepata zote, acha tununue chakula, wewe lipa rent, mimi ndakaa tu hapa kwanza mwili recover.
Nikule ni recover.
Nikalala wiki mzima. Nikasema God, mimi after all this shit nimepitia, mimi sitaki kazi ya kunipea stress.
Eh, yeah.
Mungu ni mfaithful. Nikapatana na beshte yangu, ni chef pia.
Alikuwa mlijuana aje huyo best wake wa church ama?
Tulijuana tu, nilikuwa na si wa church, ni beshte yangu tu, as in, kuna event ilikuwa mahali, tukakuwa invited as ile tu tumeenda event.
Ah, ah, ah,
Kupatana na msee nikaona mimi acha niulize huyu msee job. Tulienda event, ilikuwa wedding I think.
ah.
Sasa nikaona main chef, unajua kuna mtu ana controlling staff nini nini.
Aha.
Nikamwambia ni aje, mimi natafuta job. Mimi niko na passion ya food.
Yeah, food.
Natafuta job hata kama nitafanya service ama kuosha vyombo tu nikaange hapo nikiangalia.
Ah.
Okay, unatafuta job, sasa fanya sasa niko busy ni wedding, take this card, call me tomorrow. Ilikuwa Saturday hiyo siku ya wedding.
Aha.
Si Sunday. Sasa unajua hapo kwanza at in the first place mimi nikachukia church after what happened na pasi.
With your pastor, yeah.
Nikachukia church, sikuwa naenda church.
Sasa Sunday huko unaenda church.
Sikuwa naenda church.
Ah.
So nikampigia Sunday asubuhi. Hello mambo, nilichukua namba yako kwa event Saturday wedding, nikakwambia natafuta job.
Job.
Oh, ni wewe. Hata fanya hivi, you have done the right thing.
Yeah.
Tunahitaji watu wa kufanya service. Leo leo saa 8 tuna event.
Kapata job.
Event ilikuwa pale Yaya Center.
Yeah.
Kuna event tunataka watu wa kufanya service. Fanya hivi, tafuta trouser ya black, shirt ya white na kakoti ama anything tu black and white ukue smart ukuje.
Yeah.
Hey, mimi ni nani? Teke teke. Phew. Nikangoja sana nikapandaga, hata nilifika mapema.
Wa kwanza kangoja.
Wa kwanza ningojee because niyo chance imekaa ya job. Tukapiga job, tukapiga job service hiyo siku. Hiyo siku nilikuwa siku ya furaha, nikaenda home na 2K.
We, siku umesahau hii ni job ulikuwa una
Sema we niko fit sasa, nikaambia hata huyo best yangu, cheki usipike saa hapa nakuja. Sawa, mimi ndo nanunua saa hapa leo.
Sasa hapa leo
Unajua ninunua nyama kilo 1 lakini niambia leo tunakula kukula.
leo tunapigia mwili pole eh.
Mimi mwili pole, nikanunua nyama kilo 1 tukapika tukakula. So another shit comes to happen.
Ah,
Huyu bro mwenye tunaishi naye sasa, unajua sasa tulikuwa tunaitana bro juu tumezoeana.
ah. Mabro, yeah.
Tunaishi naye ikafika mahali anataka kumarry.
Trouble.
Anataka kuoa. Kumbuka mimi sina anything, yeye ameni.
Ah, amekuweka.
Tumekaa naye about 2 months sahi. Job haiko sana. Sasa kitu ilikuwa inanisaidia ni inaenda kwa huyu chef.
Eh.
Sasa mimi nikamwambia mimi sitaki unipe kazi ya service. Mimi nataka unikalishe tu karibu na kitchen, nisome vitu moja mbili tatu tatu tu.
Ah.
Hata kama nitakuwa nafanya usafi, I want to be close to kitchen.
To kitchen, yeah.
Akasema ni sawa, tutakuwa tunafanya. Sasa unajua ibada ya kazi za catering si kila siku.
Sake, si kila siku, mara moja, either kwa mwezi ama hata kwa mwezi mbili.
Na si ni moja moja. Mara kwa weekend nini, ndio upate.
Yeah. Yeah.
Tukakaa kana hivyo nikajifunza. Huko nilikuwa nimeshajifunza. So shit happens again.
Yeah. Ah.
Huyu bro anataka kuoa.
Hauna kaka.
Unajua hata kulikuwa na issue ina happen, girlfriend yake anakuja kumtembelea, maybe anataka kudoze.
Ah.
Ni vitu zingine siwezi doze hapo, unaona.
Inakuwa tricky.
Wanataka kufanya mambo yao, mimi siwezi chill hapo, lazima niwapee time.
Hawezi. We. Yeah.
Inabidi mimi najitoa. So ikafika mahali anataka kuoa sasa. Anajua sasa mimi nataka kuoa and I'm moving out and I cannot move out with you.
With you, yeah.
Sasa hiyo mimi sina job. I'm moving out with you.
We.
Sema okay, I'm moving out.
What do I do now? Sikamwambia acha nifikirie. Kanipea some time kubuy time. Nikamwambia, if you are moving out, mimi nitabaki hapa.
Kwa hiyo nyumba.
Sitaki niende mahali sijui. I'll just talk to the caretaker, nimwambie sina job, sina nini, but nitabaki.
Tabaki hapo.
Haya, tukakaa, siku ya kuoleka ikafi. So inabidi I move out to a bigger house. Tulikuwa tunaishi single room bado tu hapo Yole.
Yeah.
Hiyo kwa pasi ilikuwanga Doni hiyo time. Doni Estate inaitwa Sunrise. Ilikuwa nyumba kubwa, four bedroom, unajua.
Ah.
So huku nimerudi tena kwa
So bado tuko within tu, hata hujaenda far sana.
within. So kutoka Doni nikarudi Kayole, huko place tunaishi na huyo beshte yangu.
Kayole.
Tukakaa, hiyo time ya kuoa ikafika, akabidi ameha.
Umehama. Sasa umeachiwa keja, hauna do,
Nimeachiwa keja, Makumi amekuja akabeba kila kitu.
hauna job,
Everything.
hajakuachia anything.
Nilikuja nikapata ni nguo zangu peke yake zimebaki kejani.
We?
Amebeba kila kitu, hata tu sana kama mattress ama kitu ya kujifunika.
Hakuna. We.
Akabeba kila kitu. Sasa nikaambia Mungu, niko kwa hii nyumba nafanya aje?
Aha. Eh, hauna rent, ni manguo zako tu, hauna job.
What do I do? Sina, ni nguo peke yake. Nikaenda nikaongelesha caretaker.
Mm.
Nikamwambia mimi sitoki kwa hii nyumba, wewe unajua tunaishi na huyu, mimi niko hivi na hivi.
Mm.
Hii nyumba nabaki hapa, lakini nipe 2 weeks ndakuwa nimekutafutia rent na deposit.
Ah. Mm.
Caretaker akaelewa. Nikabaki sasa, ndaanzia wapi tena? Nikarudi kwa bro.
Mm.
Nikamwambia bro, mimi nataka unisaidie tu na ka mattress, kitu yote ya kujifunika ya baridi.
Ah.
Kajifunika, akanipea ka mattress na blanket moja, nikaenda nikaanza tena life afresh.
Mm. Fresh.
Kumbuka huko place nilikuwa ni ile busy yangu, nilikuwa nimejije, but sasa nilikuwa nimepeana
Ulikuwa umejijenga, uko na vitu na umepeana vitu na huwezi zirudia.
kila kitu. Siwezi obvious after one year, 1.5, 2 years utaenda kuitisha mtu nilikupea kitanda yangu ama nini, huwezi enda kumuitisha, atashangaa huyu rada ni.
Hata mtu anaweza kushangaa. Aha. Sasa bro akakupatia mattress, kitu ya kujifunika, ukaanza.
Akanipea nikaanza life tena.
Mm.
Sasa kitu ilinisaidia sana vizuri, nikaanza sema hiyo job ya huyo chef bado ndio ilikuwa ananitia tu vibarua nini nini nini. Sasa hiyo nafikiria niko kwa nyumba, niende mjengo nisiende? Nikikumbuka ile kitu ilinihapenia kwa mjei, aish, without doing anything.
Ile usingizi ulichapa 2 weeks. Eh? Eh.
Nikaamua tu nitang'ang'ana na life.
Ah.
So nikabaki sasa hivyo kwa keja tu empty, nikang'ang'ana nikang'ang'ana, sina anything, sina any stuff.
Yeah.
But acha nikwambie kitu moja, God ako. Whatever you go through, God is there. Siku moja tukaenda, kitu ili happen, tuliendanga matanga ushago.
Ah.
Kwenda matanga ushago, there's an uncle of mine who passed. Then there's mtoto wake mwenye alinionanga nikiwa kadogo kadogo sana.
Mm. Ehe. Sasa umerudi kuwa mbigi.
Nilikuwa mkubwa, hata tukikutana, unajua matanga zinafanyanga watu wanakutana.
Mm. Ah. Watu wanakutana.
Eh?
Unajua oh, kumbe unakuanga familia.
Na sitaki, unaona watu kama kuna ile opportunity ya kumeet wase, meet someone usiju ya huzuni ama nini.
Ah. Eh. Eh.
Sometimes matanga zifanya watu wanakutana ama harusi, after that watu wanapoteleana.
Eh.
So yeye alitunanga tukiwa aliacha nikiwa mdogo, na sasa hiyo unajua alikuwa ananipenda.
Na wadogo. Mm.
So kwenda hiyo matanga akaniambia sijui nini ilimtuma kwangu. Akaniambia, Jose, uko poa? Niko poa, nataka unifanyie kazi fulani.
Yep.
Nataka usimamie catering, umake sure my family wamekula na my family, my guest from Nairobi, juu matanga ilitoka from Nairobi.
Kwa hiyo matanga. Ah.
Nataka umake sure kila mtu ameku.
Mm.
Si mimi nikachapa hiyo kazi vizuri vizuri, nika make sure everything is in order, stuff fulani fulani.
Yep.
Nikamaliza, tukazikana, watu wakarudi. So kitu alifanya akaniambia, Jose, take my number, when you come back to Nairobi call me.
Mm. Yep. Mm, kole.
Si nikachukua namba nini, nikamaliza, nikakaa ushago siku tatu nne, nikarudi Nairobi. Then nikampigia kakeja kangu tu, na mimi by the way kitu nakuanga nayo ni hard, I open up to people about my situations.
Bado unarudi kwa kale kakeja kako tu. Ah. Yeah.
Ukiona nime open up about my situations, sijui wewe ninakutrust ama jamaa na nini.
Jua ama imefika wapi eh.
It's very hard for me to open up.
Aha.
Heri nikufe na shida zangu. Nikarudi kwa kale kakeja kangu. Nikakaa siku mbili, nikasema, kuna mtu alisema nimpigie nikikuja Nairobi.
Ah.
Tulikuwa tunaita na cousin.
Ah.
So mimi nikampigia.
Call. Ah.
Mambo poa, ni Jose. Ah, nilikuwa nangoja unipigie, mbona hujapiga?
Piga. Aha.
Nikamwambia sawa, fanya aje?
Ah.
Kuja kwangu kesho. It was on a Sunday.
Yep.
Nilimpigia Saturday. Kuja kwangu kesho saa 4, niko kwa nyumba, I need to talk to you. Sasa nikapanda gari from Kayole mpaka South C, anaishi South C.
Ah.
Nikafika, tukakaa nini nini.
Mm.
Akasema I feel natoka kidogo lakini nataka uniandalie lunch na ndo hii pesa nini, enda shopping, fanya kitu nataka.
Ah. Akuja.
Nataka unipikie some rice na stew hivi na chicken. So si mimi nikasema ni sawa, nikaenda. Tukaenda naye akani drop super, nikabuy vitu nilikuwa nataka nini nini zote, nikachukua Kwa Uber nikarudi kwa nyumba, yeye akaenda shughuli zake.
Ah. Ukarudi. Ah. Mm.
So mimi nikaprepareanga lunch ingine fiti. Hiyo time nakumbuka nilipika vegetable rice, nikapika beef stew, nikatengeneza sweet hot chicken.
Eh. Eh. Sasa hiyo yote bado hujasomea kupika, ni ule tu chef alikuona jikoni ukasema
Sijasomea anything. Eh, zio. Sasa si mimi nikatengeneza hizo food nikaserve.
ah,
Wakakuja wakakula, they liked the food. So tukakula, tukapiga story, oh, after utoto nini nini.
ah,
Akaniuliza swali, "This food nimekula, nataka nikupeleke job mahali, lakini hii job huwezi enda kama una papers.
eh.
Umesomea upishi?" Kamwambia sijasomea. Sasa number one thing, job imenipotea, imenipotea hivi.
Imekupotea hivyo, imekutoka kwa kazi, lakini lazima papers, eh.
Juu alikuwa kwa government, eh, ndio hii, lakini imenitoka. Alikuwa kwa government.
Ah,
Juu lazima government ndio uajiriwe, lazima ukuwe na paper.
submit karatasi.
Akasema, "So what you do, ungependa kusomea?"
Eh.
Sasa hiyo job imenitoka, nimekuba, lakini akaniuliza swali moja, "Ungependa kusomea?"
Ungependa kusomea job?
Nikamwambia very much, ningetamani sana.
Ah.
Sema sawa, you go look for the school that you want to study in, then you bring me the papers. Yes, mimi akanipea kafea nini nini, nikachomoka. Monday sasa nikaamka, juu ilikuwa Sunday.
Kwenda sasa kutafuta shule, eh.
Monday nikaamka nikaenda kutafuta shule.
Ah.
Haya, nikaenda shule. Kama kuna shule nilikuwa natamani sana ni utalii. Utalii College, cause hiyo ina specify na foods.
Na food peke yake.
Nikaenda utalii nikaambiwa, utalii sahii chances zote zimeisha mpaka next year.
Next year.
Sasa nikajiuliza, chance ya kusomeshwa ama mtu ujue anafikiria nini, alafu tena ati ningoje next year?
Imekuja alafu tena ningoje next year.
Hapana.
Ah, ah.
Nikaenda utalii, utalii ka bounce. Nikaenda Bomas, Bomas ikakuwa too much expensive. It's a good place but it's too much expensive.
Ah. But too much expensive, eh.
Ah, nikaenda TUK. Nikaenda TUK kuangalia, nikaiweka kando kwanza, nikaenda Zetech University nikaangalia nini, nikazirate. So nilibaki na shule ngapi? Tatu.
Tatu.
Nilibaki na TUK Technical University, nikabaki na Zetech University na Bomas.
Ah.
Nikapeleka papers.
Pepa.
Nikampigia on Tuesday, kaambia niko Tuesday natoka job around 3, come over to the house. So nikampelekea, tukaangalia papers, akaangalia akasema TUK toa kwanza, credentials zao siko baya, credentials zao hazikubalikangi sana, sio rahisi.
Yeah. Azikubali. Aha, yeah.
So tukatoa TUK, tukabaki na Bomas na Zetech. Tukaangalia Bomas, anyway, Bomas it's expensive. Per semester kukua chef ina costing about per semester ilikuwa about 280 per semester kukua chef, na ndio ukue complete chef ulikuwa ende semester kama nne.
We watu chef. Yeah. Nne.
Kasema this one it will be bit high, wacha nibaki na Zetech, you go, nitakupigia nikupe way for.
Ah. Go forward.
Nikaambia Mungu, si uniokolee tu hapa ka kitu katokee.
Kwa hivyo useme tu kakopasi ndio hata kama alikutenda, but at least God alikuwa na wewe kuanzia juu.
God was with me because mi nilijua I was right in my side, ama side yangu mi kuna makosa nilifanya, unaona, misunderstanding.
Yeah. Ni kulikuwa tuna hiyo misunderstanding, eh.
Sikukaenda hivyo, nikakaa. Unajua alikaa 2 weeks hakunipigia simu, alafu akanipigia Sunday moja, "Ni aje, uko wapi Jose? Kuja kwangu, nataka kukua."
Kuona.
Kumbe God works in mysterious ways.
Ah.
Kuzo wangu sasa, hiyo tunaitanga kuzo, kumbe alienda ka Google stuff zake nini, akaenda mpaka Zetech University, akaangalia school fees, akaangalia kila kitu and everything.
Ah.
Makumi, unajua nilienda mi naitiwa check ishalipwa school fees ya kila kitu.
We. Kuzo yako amelipia everything. Huo ni God.
Enda school fees imelipwa semester tatu.
Yeah. Aha.
That was amounting to 320,000
We, na zimelipwa zote cash.
in a span of a minute. 320 imelipwa.
Sasa ni wewe shule.
We!
Dream come true sasa.
Mimi niliisha, nilisikia nguvu imeniisha, nilisikia cause I remembered where I came from after all the shit yote nilipitia.
Yeah. The shit, the struggle.
Mi yani nilipiga tu magoti nikaanza kuomba na nikalia, hata alishangaa, eh.
Eh.
Unajua hajaijuanga hiyo story yangu.
Ah.
Sasa nikaambia Mungu, surely kumbe ulikuwa unanipangia something ahead big that I didn't know.
Na mi sikuwa najua ya.
Sasa ni kuanzana na shule. Mi nilishukuru God, ndio nikaenda nikasomeanga hiyo stuff Zetech University Town Campus, nikafanya hiyo course yangu ya food production and service management, nikasomea.
Sahii sasa ndo unachapia kazi.
Ndio hizo sasa naifanya mpaka sasa hivi.
So huyo cousin yako ule unknown cousin tuseme juu mlimeet kwa family ukasema, ah, kumbe wewe unakuanga kuzo. Huyo ndiye alikuja for your rescue.
Yes.
Kwa hivyo your story is about like vile God hutumia mtu in a way that msee mwenyewe haelewi. Juu hata ungeelewi, ungejua maybe kuzo ndio my rescue, ungekimbilia tu kwa kuzo, unge struggle.
Haelewi. Si ndio? Singe struggle, ningekimbia tu niwaambie niko hivi na hivi.
So unaweza ambiaje tu mtu hapa hivi amekusikiza tu vizuri, eh? According to your journey, eh?
Mtu unaweza sema kitu kama umenisikiza fiti, Persistence pays.
Ah.
As long as you're doing the right thing at the right time, hakuna kuseme like you're going through the bushes ama nini.
Bushes.
Unajua kuna vitu mingi ningefanya ni gain money ama nifanye, hata nilikuwa na temptations mingi.
Ungefa. Alafu sasa pale, wait, pale pa turudi kidogo pale kwa pasi na doo zako. Ujai mpigia back ukamuuliza, "Msee, uliamuaje?" Ama ushai kwenda, "Pasi, mimi ndakuchomea, peana 411"?
Ah. Sasa Sikuwa na idea ati za fun nini nini.
Haukuwa na hizo idea?
Mimi hata
Na sasa umechapa job, imagine umechapa job 1.5 year, eh?
yes.
Good years, guys, umehustle, hii ni yako, hii ni jasho yako. Umeachia msee do zimeenda hivyo.
Mimi sikuwahi kufikiria kurudi back cause mimi if I get you off my mind, ama nikisha kutoka kwa life yangu, nitakutoa kabisa nikijua umeenda. Na ni mimi
Ni kitu gani ilifanya ukamtoa kabisa ukasema nao, "Ah, pasi, mimi nishakutoa kabisa kwa life"?
Makumi hiyo times nikwambia nilikuwa church boy.
Yeah, church boy, yeah.
And kumbuka to church you are being told ni about forgiveness, forgiveness.
Forgiveness.
Alafu kumbuka ni mtu ako juu yako, nasema huyu ni servant wa God.
Servant of God.
Nikianza kubishana na mtu wa God, no.
Msee ana communicating na God. Sasa ulikuwa unamuogopa unaweza tumiwa.
Si ndio? Ukianza kuenda kubishana na mtu wa God nini, unaweza sema anaweza release blessing or a curse.
Wakasa.
So mimi nikasema, nilipiga tu magoti hiyo time ndio hiyo shit hapa, nikamwambia God, mimi kama nilikuwa guilty, forgive me.
Sasa
Kama alikuwa guilty, I forgive, but make a way for me one day in future that itakuja ionekane ukweli, inaonyeshana wewe unai.
unaishi. So kwa hiyo story kuna forgiveness, kuna struggle pia.
Yeah, and let me tell you one thing, hata ndio ni after that miracle, do you know ilinifungua macho na nikarudi church.
Yeah.
Then going back to church, I testified the same miracle.
Na.
Mungu mwenye alinifanyia hiyo time kukua church, the pastor was very much shocked.
Na. Wacha.
He was very shocked. Akasema, "It really happened hivyo?" Very much shocked.
We, it's ina shock.
Because mi nilienda ku give back, nika thanks, nika testify.
It's fire. Yeah.
Yeah.
We, so guys, uko hapo nje, una feel like sasa journey yako imekuwa burden kwako, eh. Mse ame struggle na sasa penye yako kitu anaweza kuambia tu ni God, eh. Kama kuna mse amekutenda, amekukwaza, kuna hiyo part ya forgiveness na kumove forward, eh. Ukiishi hapo hivyo na maburden za watu, juu kaa huyu mse angeke ile mentality like pasi amenikosea, I want revenge and all that, ingemlead penye yako sahi. So unaona ungetake hiyo action, either you come, unajua unaweza fanya revenge. You have the right to go and sue the person, though haukuwa na papers mlisign ati ah, nimekuandika job.
Yeah, si ndio?
So the pastor hata anaweza kuruka na pia ni mtu mkubwa, but ukasema msamee na nimerudi tena zero, but ume struggle.
Si ndio ya sasa? Zero. Sana sana sana. And in this life hakunanga kitu come easy. And if you are going through something, you are going to have, kuna kitu semwa, you can't have a testimony without a test.
Without a test, that's true.
Lazima ukuwe na test ndio ukuwe na testimony.
Testimony.
Na hakuna like results kama hujafanya exam. Lazima upitie exam.
Lazima upitie exam.
Lazima upitie, ufanye exam ndio upewe results zako. So in every, yeah.
Na Mwakenya kidogo.
Mwakenya hata okay, throughout my journey, hata hiyo story yote niko na Mwakenya, kuna vile nilijaribu zikasaidia, lakini at the end of the day unapata zinakupeleka in another world yenye hautaki.
Mwakenya. Yeah, true.
Unaona? So in every trial, in every trial there is a testimony.
Yeah.
In every test there is a testimony.
Testimony. Testimony. Yeah.
Usikae na mimi kama kuna kitu imenisaidia kwa life yangu, mimi siekange mtu kwa kifua yangu ama niweke mtu kwa heart nisemange aje.
Yeah. Msee amenikosea huyo simsamehe.
Utajaza watu wengi kwa kifua yako, watakuwa mpaka utashindwanga kufanya vitu.
Kwa kifua. Ushinde kuwabeba.
Ushindwe kuwabeba mpaka uanguke. Release everything that is, kama mtu amekukosea, as long as you're on the right path, msamehe nini.
Yeah. Na kama umekosa pia samea.
Kuna zile kuna type of makosa zina depend. Kuna zile nitasamehe lakini sitasahau, na kuna zile nitasamehe na nisahau na bado tutakuwa marafiki.
Sitasahau.
Unaona, mimi si mtu wa kusema ati ndaeka grudge kwa hata ama nini.
Kweli.
Hapana, siwezi, yangu yananishinda mimi mwenyewe mzito, nitakuweka aje kwa kifua yangu na kubeba, eh?
Nakuwekaje? Nice one, nice one.
No.
So guys, kujiwekea maburden zenye zisaidii, focus na life yako. Ukifeel mtu amekukwaza, Josiah anasema hapa hivi, hakuna haja vile unaweza beba, hakuna vile unaweza beba mtu na wewe umeshindwa kujibeba, si ndio?
Yeah.
So wewe jibebe kwanza, achana na watu, mzigo za watu si zako. Na pia fight zingine ni za Mungu.
Sure.
Alafu God pia ako na plan na kila kitu.
Yeah.
So maybe uko pale unangoja, Josiah ameniguza mahali na pia ameniambia Si lazima usomee kitu ndio ukue ufanye, like uko na dream na passion ya kufanya kitu, just start from scratch. Hata kama una God atakufungulia njia, si ndio?
Actually, kitu I can tell ama advice wale bado wako shule ama nini. Siku hizi hata watu wafuatangi career yao. What do you want to like, passion yako, ile kitu iko ndani yako ina ignite, unasema nikifanya hii kitu is the best.
Yeah, ile kitu wamesomea, passion yako, yeah. Pia talent.
Just go for it. Sijasema watu wasome, watu wasome. Education matters, it's important. But kuna kitu iko na kwanga, unaona mimi nikipika niko tu fiti, Ama nikisoma ni yani do the passion that is in you.
Niko fiti, do the haya.
Yeah, ignite it.
Kwa sasa hakuna job Kenya, wewe msiseme hapa ati tunasoma sana sana mapepa. Anyway, it was a nice time with Jose here na ametufunza some 1 2 3. Mimi nimekuwa inspired na story yake, but kwanza most ile part imeniguza kwanza ni part ya forgiveness na kumove forward, eh. Ile si part ya vitu za back, past ni past, eh. Let's focus na present, eh, na future. So maybe someone anataka, anauliza Jose tunaweza kupata wapi, social media handle, ama kuna place yenye tukienda tu direct tunapata, ama kuna mtu anaweza taka kuinquire pia naye aanzie, akona hiyo passion ya kupika, anataka maybe pia ukuwe mentor, anauliza unaanza kupata wapi?
Yeah. Okay, so if you want to get me, we mostly zile page niko active sana sana ni TikTok, najiita Jose J92. Fans wangu wengi, asante. Alafu Facebook ni Joseph Kisivuli, hiyo ndio page yangu, unaweza nipata hapo. Then ukiniDM hapo tutaongea. Alafu niko na a group, huwa tunafanya motivational speakings kwa high school, raima nini.
Yeah. Okay. Yeah.
We go motivate them, we support them whenever we can support them. Me, I like giving back to the society. Hata kuna event napanga ya kwenda back to my school Soweto pale, I encourage someone.
Encourage. Oh, nice one.
Najua watu wanaanga maybe ako slum ama wapi, lakini ukimpea tu word moja naone venye huko atasema "Ah, I have hope."
Anaona vile itaweza mchange.
So niko na hizo group zote za motivational speaking, watu tunaenda kwa high schools na primaries, tunafanya such kind of events. If you want to join us, you can DM me kwa hiyo page yangu ya TikTok Jose J92 ama Facebook Joseph Kisivuli. Hapo ndio utanipata.
Okay, tutaweka hizo handle hapo hivyo, na amesema pia ako TikTok huko hivyo, muende mfollow. Nisikia TikTok ni celeb.
Ah,
So guys,
bado tunajaribu.
hauna page ya upishi hapo hivyo ukasema
Actually, I'm planning to work on that. Eh? Hiyo inakuja soon, itakuwa on YouTube. Nataka kufungua hiyo YouTube, Chef Jose.
Nice, nice one. So stay tuned for Chef Jose.
Itakuwa YouTube.
Na pia hata mimi nataka kwanza nitaonja. Next show tutakuwa kwa Jose tukipika tujue kama ni ukweli ama anatusoma.
Hata show ya kwanza kwanza tutafanya na yeye. I promise that tutakuwa na yeye.
Guys, YouTube yake ya kwanza I'll be there. So stay tuned. Alafu tutakula. Angalia wewe kama cameraman anaweza kusmile. Si utakuwa. Hautakuwa msee. Hiyo ni mimi na Jose. Aya, so stay tuned guys, stay positive and always be supportive. Place umetoka, wacha ikuwe testimony. It's just a test, eh? Vile umeambiwa, it's just a test for ndio upate nini testimony. So kenye unapitia sasa ni test, ni majaribio.
Yeah.
So 2022 wacha ikuwe tu test, hata kama ya 2021 ilikuwa test, 2022 ikuwe testimony, si ndio?
Sure. Acha ikuwe testimony.
Kabisa. Haya, unaweza ambia last word, unaweza ambia mtu uko nje.
Last word ni let's care for each other. Let's love each other despite challenges zile tunapitia nini nini. Mi kama kuna kitu napenda ni sharing. Unaona? Share with one another. Guza roho ya mtu. This world, hata kama if you read the Bible inasemanga the greatest commandment ni iko kwa ile ya love your neighbor as you love yourself.
As you love yourself, yeah.
It doesn't matter, richness is kukuwa na tajiri si pesa.
Si pesa tu.
Heart ndio tajiri. Your heart, it depends how your heart is. Si ati nimelalisha milioni kadhaa kwa account ndio niseme niko tajiri. No.
Niko tajiri, ya. The way you handle your brothers, your sister, your neighbors,
Your heart is your riches. How your heart feeds, how your heart gives out.
it gives out.
Usingoje uko na milioni 1 ndio saidia mtu. Ukiwa na hiyo so peana 50, baki na 50, na hiyo ndio italeta mingi.
Mimi ni tajiri. So sharing is caring.
Yeah, sharing is caring, care for one another, love each other and let's make peace.
Thank you. So wale wanataka kumfollow kwa hizo group zake, tutaacha hapo hivyo details zake, username ya TikTok, tutaweka hapo chini. Pia you can DM me if you wanna reach him, naweza pia kukulink. So thank you, it was a nice time guys hapa hivi na Jose na nimebambika. Story yake imenitouch, kama hiyo haijakutouch kuja nikuibie mwa Kenya. Anyway, tumerudi tena, we are back vile tumesema, vile tulianza. So kama uja subscribe, you are new, it's your first time here. Jose anataka kukwambia kitu, hebu mwambie subscribe.
We, sijui unangoja nini? Subscribe to this channel. This is the biggest TV coming up, eh? And subscribe, press that notification bell.
Humble.
Every time akipost video unapata notification, eh?
Support kila mtu. Usingoje afike pale juu ndio usemange, "Hey,
Nilikuwa namjua.
anza na yeye saa hii."
Najua jina yake. So usijue jina yangu peke yake, supportiane guys.
Support, yeah. Yeah.
So mimi sina mengi ya kusema, ni kushukuru my director, my cameraman na kila mtu, all my big fans, eh? The Prime Premier Gang Gang manze, shukran, tumerudi tena with a lot of stuff na manze, hope mtakuwa touch na mtakuwa tune. Thank you so much for your time. Bye.